Kwenye mji wa Gaza, ndani ya Rafah, mamia wamekutana na jambo lisilo la kawaida. Sehemu ya nyumba zao zimegeuka kifusi na kila walichonacho kimeharibika kwa nguvu ya uhamisho wa kulazimishwa na jeshi la Israel. Hili sio tukio la kawaida, bali ni kufukuzwa kwa nguvu katika ardhi yao kama wanyama bila ya haki wala huruma. Nyumba na majengo zaidi ya 20,000 yameharibika na raia wamekimbia huku wakilalamika kwa kuonewa, huku dunia imekaa kimya bila huruma kama kwamba hawaoni chochote kinachoendelea. Kwa Israel wamesema ni operation, ila kwa watu wa Gaza wanaona ni maisha ya watu wasiokuwa na hatia kuziacha familia zao bila ya matumaini. Kuhamishwa kwa lazima, je, ni njama? Israel imesema kupitia msemaji wake ya kwamba uharibifu huu ni sehemu ya mpango wa kuwahamisha watu Gaza kwa lazima, takriban ya familia 600,000. Kwa mara ya kwanza, Israel pia inasema ni mpango wa kuwalinda raia dhidi ya magaidi waliojificha miongoni mwao. Lakini waathirika wa Gaza wanauona kama ni njama zinazotumika kuwafukuza watu katika ardhi yao. Kila nyumba miongoni mwa zilizobomolewa na kuwa kifusi ni historia ya kila familia. Hali hii inaonyesha wazi kuwa Wapalestina wanapitia wakati mgumu. Kiukweli, huu si muda wa kukaa kimya kwa pamoja. Ni muda sahihi wa kuenzi sauti zao, kueneza ukweli huu na kusimama pamoja nao. Haki, utu na maisha ya binadamu hayapaswi kuuzwa kwa gharama za ushawishi wa kisiasa. Habari kamili itakuja hivi punde, endelea kuwa nasi. Tusikae kimya. Sasa jiunge nasi katika Hubah Online TZ, channel ambayo inaleta simulizi za kweli, hadithi za moyo na matumaini kutoka ukanda wa Gaza na sehemu nyingine duniani zinazoteseka. Bonyeza subscribe sasa na ubonyeze kengele ili usikose maudhui yenye nguvu yatakayokuwezesha kuelewa na kuhamasika kuchukua hatua. Huu si wakati wa kusita, ni wakati wa kusimama kwa pamoja kwa ajili ya haki.